La Mukutani Baringo Kusini kwa miaka mingi halijashuhudia utulivu, wengi wakiwemo kina mama na wasafiri wakifariki kutokana na mashambulizi. Kisa cha mwaka 2017 ambapo watu 11 waliuliwa na kusababisha eneo hilo kusalia mahame. Wakazi wake sasa wakitenga ekari 13,000 kwa uhifadhi wa misitu ili kuboresha amani. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anasimulia zaidi.
Kwa kipindi kirefu kwenye mapango ya Mlima Karau kulisalia mahame, ikilazimu ulinzi kusafiri humo, kwani mlima huo ulitumika kama maficho ya majangili baada ya mashambulizi vijijini.
Kuna hii mlima ambayo unaona pale, hiyo mlima ndio inaitwa Karau, na hapa ndio walikuwa wanakalia hii bonde hii, walikuwa wanakaa hapa wakiassess security team kutoka Mkutani. Wakishaiba wanakuja wanaficha wanyama hapa, wana time wakati security wanapitia hapa wakielekea upande ya Tiaty. Na hiyo mambo saa hizi hiyo mambo imeisha.
Wale wezi ambao walikuwa wanatusumbua kwa saa hii hakuna hata kidogo. Hapo awali hakuna mtu alikuwa anaingia hapa kwa miguu. Ukikuja hapa ukipatikana lazima unaulizwa maswali.
Wakazi wake wakitenga ekari 13,000 na kukabidhi shirika la huduma ya misitu nchini kwa mafunzo ya makurutu wake kwa ulengaji shabaha, ikiwa ni hatua ya kuboresha usalama.
Hapa tunaweka kambi mpya ya Kenya Forest Service ambayo tunatarajia in the future itakuwa ni tutakuwa tuna train watu askari ya msitu, na hata ile state agencies wengine watakuwa wanatumia kama training ground.
Saa hizi ukipita hii barabara au kwa unaona baboons, lakini saa hizi baboons unawapata kwa njia kwa sababu amani imekuja. Makwetu tumepanda miti ambayo tumeletewa na Kenya Forest. Saa hizi tunakula unga, tunakunywa maziwa kwa sababu ya wale vijana wetu ambao wameandikwa na Kenya Forest.
Hatua hii sasa imesheheni matunda ya amani, kwani umiliki huo wa kikosi hicho uliondoa visa vya ujangili humo na kutoa nafasi ya ajira ya upanzi wa miti kwa vijana wa eneo hilo.
Vijana wetu wameandikwa kama casuals kwa nursery, kwa scouts, rangers wameandikwa, so maboma wameanza kupata posho.
Jamii hasidi zikikumbatiana kwa minajili ya uhifadhi wa mazingira, wito wa kuendeleza hulka hiyo ukihimizwa na viongozi wa karibu.
Hata wameanza kusaidia kukua kupanya chaba yao hapa na treni yao, amesaidia sisi. Na sisi kama community ya Ilchamus, sisi tulipeana hii milima na tumepeana na tuko na lengo, sababu tunaishi hapa bila chochote, hatuna ng'ombe na hatuna mbuzi. Tukasema kama hii forest inasaidia watoto yetu, ndio tukapea.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Kwa barabara.